Tuna hii mada ya haki kwa imani, na tumeanza sehemu ya kwanza tukamaliza sehemu ya pili, ya tatu, tuko ya nne, ambayo kwa hakika hizi mbili zinashughulikia imani. Na hiyo imani ni nini? Tuliona asubuhi uelewa wa Biblia wa maana ya imani. Biblia inahitaji imani ni kuona. Tulitembea katika ile Mwanzo 12 na Mwanzo 22. Nikakuonyeshe nchi. Twende nikuonyeshe. Sura ya 22, mchukue mwanao mpendwa Isaka, twende nikakuonyeshe sehemu utakakomtoa kwa kafara. Siku ya tatu akainua macho akaona. Mstari wa 4 sura ya 22. Fungu lile la 8 sura ya 22, wakati anaulizwa swali, yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka? Na baba yake akamwambia, Bwana ataonesha. Wakatafsiri wakasema Bwana atajipatia. Tuliona hayo maneno kwa Kiebrania rahari, kuona. Kwa hiyo wakati Kiebrania kinasema Bwana ataonesha, watafsiri walitumia lugha hii, Bwana atajipatia. Na tukaiona hiyo lugha, kwa nini anasema atajipatia? The Lord will provide. Hiyo neno provide tukaliona, ambao mzizi chanzo cha hilo neno ni Kilatini providere. Providere, pro kabla, videre to see, kuona. Kwa hivyo ndio maana hata hilo neno la Kiingereza tu lenyewe provision, pro alafu vision. Vision ni kuona na pro ni kabla, kwa hiyo kuona kabla. Kwa hiyo anapomwambia Bwana atajipatia, ndivyo alivyo tafsiri, lakini ni neno linalosema Bwana ataonesha. Raha. Wakati anataka, aliponyosha kisu amchinje, sauti ikaingilia kati, nimeona. Kama ukuzuia, nimeona. Na ule mstari wa 13 na wa 14 ndipo akaita eneo lile Yehova ile. Na tafsiri ikasema kama watu wasemavyo katika mlima wa Bwana itapatikana. Ndio mstari wa 14. Lakini hilo neno Yehova Yire ni neno hilo hilo Yahweh Raha, ambalo lina maana katika mlima wa Bwana ataonesha. Imani ni kuona. Ni kuona kitu gani? Aliona nini Ibrahimu? Tukasoma Yohana Injili 8 mstari wa 56 kwamba Ibrahimu alimuona Yesu akashangilia. Kwa hiyo safari yake yote miaka aliyoishi 175, anatoka Uru wa Kaldayo akiwa na miaka 75. Miaka 100 yote alikuwa afundishwe tu amuone yeye, na akakiri ni msafiri na ni mpitaji. Ndio maana katika Ibrania 11 mstari wa kwanza inasema imani ni kuwa na hakika. Imani katika lugha, katika mtazamo wa Biblia sio hisia. Hapana, ni kitu ambacho kinashikika. Unacho hakika. Na huwezi kuwa na hakika mpaka uweze kuona. Tukasoma ule mstari wa 6, yeye amwendeaye Mungu lazima aamini yuko. Kwa hiyo imani maana yake ni kumuona nani? Mungu. Kumuona Mungu kwa maana yake unaamini yupo. Yuko hapa. Unamuona. Hiyo ndiyo inaitwa imani. Imani ni kumuona Mungu. Imani sio kumwambia Mungu cha kufanya. Imani ni kumuona Mungu yupo na yu hai. Ndio maana nasema ni kuwa na hakika. Hii imani ambayo tukaiangalia tukaona kwa nini kumuona Mungu, tukasoma wakati huo asubuhi, tukaona Marko ile sura ya 4 mstari wa 35 mpaka mstari wa 38, wako ndani ya chombo na wana Yesu.
Bahari imechafuka. Wakamwendea, wakamwamsha nani? Wakamwamsha Yesu. Bwana tuokoe, maana tunaangamia. Yesu akatuliza pepo na dhoruba, pakawa shwari. Alafu akageukia akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Tukaangalia ya kwamba ikiwa wanafunzi wanamwendea Yesu, kitendo hicho tungelisema leo ndio tafsiri, tungesema tukipata dhiki na shida tunamwendea Yesu. Kwa nini wamwendee Yesu na Yesu aseme hawana imani? Wangefanya nini zaidi ya hicho? Tukaambiwa kwa mujibu wa kauli ya Yesu hawana imani kwa sababu wamekuwa waoga. Wamekuwaje waoga na wanamwendea Yesu? Maana hata mimi na wewe tunapokutana na magumu ya maisha tunakuwa na uoga, tunakuwa na hofu, tunamwendea Yesu. Alafu Yesu anasema kitendo hicho ni kutokuwa na imani. Lakini tukaiangalia tafsiri yake katika Luka Injili sura ya 23 na ule mstari wa 39 mpaka mstari wa 43. Hapa Yesu yuko kwenye msalaba na wanyang'anyi wangapi? Na Biblia inaanza na yule wa kwanza. Unajua kulikuwa na misalaba mitatu na kuna watu watatu. Katikati yuko Yesu mwenyewe. Nadhani walilenga kwamba yeye ndio mwovu zaidi kuliko wale wengine. Tazamo wao sijui walivyotafsiri. Lakini upande huu na upande huu kuna jambazi mmoja na jambazi mwingine huku. Hii misalaba ni ya muhimu sana, naomba msikize vizuri kwa sababu tunakwenda kuangalia. Ni ya muhimu sana. Msalaba wa katikati ni msalaba wa wokovu, msalaba wa ukombozi, the cross of redemption. Huko katikati. Upande mmoja kuna msalaba na mwingine pia kuna msalaba. Yule mmoja akamwambia, wewe si ni Masihi, ushuke msalabani na utuokoe na nani? Na sisi. Na Luka yuko makini, alipovuviwa aliandika kitendo hicho ilikuwa ni matusi kwake. Biblia inasema akamtukana akisema. Ndipo tukaulizana maswali, matusi yako wapi hapo? Kumwambia ya kwamba ujiokoe ni Masihi, utuokoe na sisi. Lakini mwandishi anasema yalikuwa ni matusi hayo. Na ili tujue pia ni matusi, ni uelewa wa yule jambazi mwingine. Biblia inasema yule wa pili akamkemea, akamwambia, wewe umuogope hata Mungu? Kumbe kitendo cha kusema toka msalabani utuokoe na sisi ilikuwa anaogopa. Haogopi Mungu ila anaogopa kifo. Alihitaji wokovu kutoka kwenye matokeo ya maisha yake. Yule jambazi wa pili yeye anasema sisi tunastahili, hii ni haki yetu. Akamwambia unikumbuke katika ufalme wako utakapofanya nini? Na hilo ombi Yesu akaitikia na kuambia leo utakuwa pamoja nami wapi? Wote walihitaji wokovu, lakini mmoja aliogopa kifo kama matokeo ya maisha yake, mwingine anamuogopa Mungu. Ndio maana anamwambia wewe umuogopi Mungu. Haogopi maumivu ya msalaba, anaogopa dhambi, anashughulika na matokeo. Na ndio maana Mungu ni wa pekee. Ikiwa maisha yako na maisha yangu ikuniokoa, sio mpaka aweze kurekebisha mapafu yangu kwa sababu ya uvutaji wa sigara. Ananisamehe na sio mpaka afix mapafu. Ananisamehe na sio mpaka aondoe virusi vya ukimwi. Ananisamehe na sio lazima aondoe saratani. Mungu akamsamehe, Mungu akampa tiketi, lakini alibaki msalabani akafa. Yeye hakuogopa matokeo, yeye anamuogopa Mungu. Yule wa kwanza anaogopa kifo cha hapa msalabani, huyu wa pili anaogopa dhambi. To fear God is to hate sin. Hauwezi kuogopa Mungu na bado unacheza na dhambi. Siwezi kumwogopa Mungu na ninacheza na dhambi. Tofauti ni hiyo. Wanafunzi Yesu akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamjamuogopa Mungu, mumeogopa dhoruba na pepo. And that is not faith. Na mara nyingi maombi yetu ni hayo. Kuna shida ya njaa, kuna shida ya ugonjwa, amelazwa hospitalini. Tunaposema tumuombee mgonjwa, tunaogopa kifo. Na hayo maombi hakuna popote yanaenda. Nowhere to go. Alikaa kimya na ataendelea kukaa kimya mpaka leo. Maombi ya kututoa kwenye ugonjwa, ya kututoa watu tufukuze kazi, ya kututoa kwa sababu ya kiuchumi, maombi hayo hayafanyi chochote.
Ni uoga wa dunia hii. Yesu anasema hapana. Tukaona maombi ni kumwogopa Mungu. Kumwogopa Mungu maana yake tunapomwendea Mungu hatuendi ili Mungu ashughulikie hayo matatizo. Tunaenda ili imani yangu isitindike, nisitoke kwa Bwana kwa sababu ya dhoruba ninazopitia. Ndio maana Yesu alimwambia Petro, Simioni, Simioni, shetani amewataka wapepete kama vile ngano, ila nimekuombea imani yako isitindike, na utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Yesu aombei asijaribiwe, aombei asiugue, aombei asimtese, ila anaombea imani isitindike. Sisi tunaombea Mungu abadilishe mazingira na mbingu zinashughulika, imani isitindike. Kwa hivyo ndio maana anawakosoa wanafunzi, wamemwendea ndio, lakini ajenda yote ni kuogopa kufa katika bahari ile. Na Yesu alitamani kuja kwao kwake iwe kwamba katika haya mazingira tuliyopo tusijitenge nawe. Ikiwa sisi tutang'ang'ana mtu kwa sababu anaumwa na hofu zote na muda wetu wa maombi ni kwamba apone, ni nani ataishi bila kufa? Kuna mwanadamu ataishi bila kufa? Hata Lazaro aliyofufuliwa alikufa tena baadaye. Yaani unajua mambo yanayotupatia pressure kwenye hii dunia ni yale ambayo mbingu hazishughuliki nayo kabisa, hazina habari nayo na sio mzigo wa hayo mambo. Ndio maana anatuambia tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki, na hayo mangapi? Hayo yote. Hiyo ni second. Yote hayo sio major, ni minor. Na leo tunakwenda kuangalia katika hoja hii, hiyo imani katika awamu hii, imani umwona Mungu. Faith sees God. Kwa hiyo tunapokwenda kuomba kwa ajili ya changamoto ya maisha ni ili nimuone Mungu. Hata unapopigwa mawe kama Stefano uweze kusema nimeona mbingu zimefunguka na Yesu yuko mkono wa kuume. Maana yake niko pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari. Na ndio maana Musa katika yote hayo, unapozungumzia imani maana yake ni kumuona Mungu. Lazima aamini ya kwamba mimi nipo. Asubuhi ilikuwa ni hiyo. Mchana huu ni hii sehemu nyingine ambayo ndiyo sasa inazungumzia habari ya imani yenye matendo. Usipoangalia utadhani inazungumzia imani na matendo. Ni imani yenye matendo. Na kwa sababu hiyo niwakaribisheni. Karibuni sana. Bado tunazungumzia mwenye haki ataishi kwa imani yake, na tunaitafakari hiyo imani ni ipi inayowezesha mtu kuishi. Baada ya kuona tafsiri ya maandiko nini maana ya maisha, tunatembea na imani. Kuna dhambi ziko za aina kuu mbili katika Biblia yote ukisoma. Aina kuu mbili: dhambi ya kutenda na dhambi ya kutokutenda. The sin of commission and the sin of omission. Dhambi ya kutenda ni ile ambayo tumeambiwa usitende. Hiyo ndio inaitwa sin of commission. Kwa hiyo nikitenda na nimeambiwa usitende, ninaambiwa hiyo nimevunja sheria. Na hiyo naiona kwenye waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 4, atendaye dhambi afanya nini? Kwa maana dhambi ni uasi. Kwenye Kiswahili wameishia tu neno uasi, lakini neno la Kiyunani waliotafsiri pale linaitwa anomia. Anomia ni maneno mawili. Kuna a ambayo ni alfa kwa Kiyunani na nomos ambayo inamaanisha, ndio Kiingereza wanatumia neno norms. Norms maana yake ni kanuni. Norms neno la Kiyunani lilo. Sikia norms, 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 kanuni, taratibu, sheria, ni hilo neno.
Nomos. Kwa hiyo hiyo alfa wakishaiweka na hili neno nomos inakuwa kinyume. Kwa hiyo ukiandika anomia kwa Kiyunani wanamaanisha kutokuwa na sheria, against the law. Kwa hivyo ukisema dhambi ni uasi, walipaswa waongezee wa sheria. Ndio maana Kiingereza anatumia neno transgression of the law. Kwa hiyo ikiwa dhambi yoyote inafanya jambo ambalo ni kinyume na alichosema, amesema usifanye, inaitwa dhambi ya kutenda, the sin of commission. Sehemu ya pili, aina ya pili ya dhambi ni dhambi ya kutokutenda, sin of omission. Dhambi ya kutokutenda ni ipi? Yaani tunatazamiwa tutende, na kama hatuwezi kutenda tunaandikiwa dhambi ya kutokutenda, the sin of omission. Na hii ameiandika Yakobo katika sura ya 4 mstari wa 17. Yeye ajuaye kutenda nini? Mema, na hafanyi nini? Hatendi, kwake huyo ni dhambi. Kwa hivyo kutenda mema tunatazamiwa hayo tuyaishi, na kutokutenda maovu ili tusiingie kwenye dhambi ya commission. Tunatazamiwa tutende mema na tusitende maovu. Kwa hiyo ndio maana mema na maovu, mema na maovu. Kama tunatenda mema tumekubalika, tumetiwa moyo, tumewezeshwa na uwezo wake. Kwa sababu hiyo, hayo ndio maisha tunayoitwa kuyaishi, maisha ya kutenda mema. Lakini tukitenda maovu tunasema tumecommit, kwa sababu haturuhusiwi kufanya hayo. Na hayo yote mawili, dhambi hizi zote mbili, shina lake ni moja. Na ndio tutakwenda kuliangalia hilo leo tunapozungumzia the just shall live by faith, wenye haki wataishi kwa imani. Liko shina la hayo yote mawili. Kama siwezi nikatenda mema, kuna shina lake, na kama ninatenda maovu, the sin of commission, kuna shina lake, na hili shina inaitwa nafsi. Karibuni, naomba ufungue kitabu hicho cha Yakobo, kwa sababu kitabu hiki kinashughulikia sana aina ya pili ya dhambi, the sin of omission, katika hii sura ya pili, na ndio maana ameenda nayo mpaka sura ile ya 4, the sin of omission, akielezea shida hiyo inatokea wapi. Na hii wakati akijadili hivyo, anaelezea kuhusiana na mgogoro mkubwa wa nafsi. Nilieleza asubuhi ya kwamba kitabu hiki ndicho kitabu cha kwanza kabisa kuandikwa cha Agano Jipya, na kiliandikwa mwaka wa 44, na mwandishi wake ni Yakobo mtoto wa Yusufu, sio Yakobo wa Zebedayo, hapana, ni mtoto wa Yusufu. Na wako wawili walioandika kwenye Biblia, yuko huyu Yakobo na mwingine ni Yuda, ile waraka wa Yuda. Ni watoto wa Yusufu, na Biblia imewataja watoto wanne wa huyu mzee ambao walikuwa kuja kuwa waaminifu sana, na hasa baada ya ufufuo wa Yesu. Wakati Yesu anakuwa walimuona tu kama wa kawaida, lakini baadaye ndipo wakaja wakaelewa. Na Paulo anaandika mwishoni kabisa, wakati Yesu ameshafufuka, alimtokea Yakobo. Na huyu ndio Yakobo aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la mitume kwenye Matendo sura ya 15. Wakati mitume wote wako na wazee, ndiye aliyekuwa chairperson. Alionekana kuwa imara sana mwanzoni, na anapoandika anasema mtumwa wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hasemi wa kaka yangu, wa nani, wa ndugu yangu Yesu, wa Bwana. Anamuita Yesu Bwana. Kabla hajafuka kuwa anajua ni nani Yesu, lakini alipomuelewa hamtambui kama ndugu yake, anamtambua kama Bwana wake. Na ndio maana anapoandika ajitambulishe yeye ni nani. Akiandika waraka wa Yakobo walimfahamu karne yote ya kwanza. Alikuwa mwenyekiti wa baraza la mitume na wazee wakati wa debate ya kwanza ya kithiolojia. Matendo sura ya 15, the first theological debate kuhusiana wa mataifa wanaokolewaje, kuhusu vyakula, kuhusu tohara ya mwili. Na baada ya mjadala wote akatoa mapendekezo, na mapendekezo yake ndio yaliyokuwa voted. Utakaposoma kwa muda wako utakuja kuona ndiye aliyekuwa chairperson.
Na yule Yakobo mwanafunzi yule aliuawa, mwana Zebedayo aliuawa mapema kabisa na mfalme Herode. Kwa hiyo wakati huo wa kikao hiki alikusha fariki tayari, kama nakumbuka ni kwa kifo chake ndio mitume wakasambaa. Kwa hivyo kitabu chake cha kwanza kabisa na kitabu cha kwanza cha Agano Jipya kuandikwa, yeye anashughulikia imani zembe, kwa lugha nyingine isiyo na chochote. Wakati wa mateso yanaendelea, watu wakashindwa kuishi imani, na hivyo anaandika akiwataka wadhihirishe, wademonstrate imani yao. Kama wakishindwa kudemonstrate, anawaeleza hiyo imani ameipa jina. Ngoja tusogee kidogo uweze kuona. Sasa hebu angalia jambo hili kidogo. Katika hapa ninataka uelewe hivi. Hii nimeiandika kama wakati tunajifunza unabii niliweka hii tunaita chiasma arrangement. Hii inakusaidia kuona mzigo wa hayo mafungu uko wapi. Wakati tunafanya kwenye kitabu kile cha Ufunuo tuliona mzigo huko kwenye zile sura 12 mpaka 15 ambayo inahusu pambano kuu. Ndio siko katikati. Kwenye kuanzia mstari wa 14 mpaka mstari wa 26 iliyoko katikati ni hii hapa. Moja, anazungumzia umuhimu wa, anasema kama mtu anayo imani, anayo imani. Mstari wa, hebu soma mstari wa 14 alafu uende usome mstari wa 26.
Neno la Bwana
Hii A inafanana na A complement, B inafanana na B complement. Ujumbe wa C ni sawa na C complement, ujumbe wa D ni sawa na D complement, na katikati ambayo ni E ndiyo center. Anachojadili chote kiko hapa, na anataka tusaidie kujua wakati anawa challenge Wakristo wote katika Asia yote, akiwaambia kama hatuwezi kudemonstrate aina hiyo ya imani iko wapi. Mstari wa 14, hebu soma.
anasema hivi: ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo?
Imani, akisema ana imani lakini hana nini?
Matendo.
Hana matendo.
Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Hiyo inamuokoa nani hiyo? Haiokoe mtu yoyote. Nenda mstari wa 26.
Mstari wa 26 anasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Aha. Mwili bila roho umekufa. Imani pasipo matendo imefanya nini? Kwa hivyo namba A na E, A complement, anazungumzia agenda, faith without works is dead. Ukisema una imani, maana yake demonstrate. Imani sio kitu kinachowekwa mfukoni. Imani inaonekana, haikai mfukoni. Na kwa sababu hiyo anasema kama una imani na hiyo imani haina matendo, anachosema ni hivi, ukiita ni imani, tunataka kuona matendo ya hiyo imani. Kama hiyo imani haina hiyo matendo, haipo. Hakuna kitu kinaitwa imani isiyoonekana. Imani ni active, imani inaonekana na inatenda, sio hisia. B, mstari wa 15 na 16. Mtu wa kwenu akawaambia, nende zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Alafu ule mstari wa 26 anazungumzia habari za Rahabu, anazungumzia alichofanya. Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba naye, je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine? Anachosema ni nini hapa? Anaeleza hapa kuna mhitaji, lakini amerudi bila kupata ukarimu. Anatumia, kumbuka, anazungumzia dhambi ya omission, ya kutokutenda mema. Na anaeleza Rahabu alichohesabiwa haki kwa kuwa alidhihirisha imani yenye matendo ni ile alivyofanya, alitenda lililo jema, lakini kwa gharama ya nafsi yake. Kwa hiyo alirisk maisha yake. Kufanya hayo mema kwa watu kuna gharama. 17 akarudia, imani isiyo na matendo imefanyaje? Na anairudia pia upande huu, anaeleza ya kwamba Ibrahimu hakuhesabiwa haki kwa imani pekee, lakini alihesabiwa haki kwa imani yenye nini? Kwa nini? Hebu soma mstari wa 21. Wa 21.
Anasema hivi, Je, baba yenu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu?
Biblia inasema alimtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu. Asubuhi tulisoma alimtoa. Alipomtoa mwanawe Isaka. Hebu nenda kwa Mwanzo. Tuone Musa na yeye anasemaje. Soma Mwanzo sura ya 22.
Wa 12 akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao
Ndio. Unasikia hiyo lugha?
wa pekee.
Ibrahimu hakufanya nini? Na sasa ameshindaje kumzuia wakati hajachinja? Soma mstari wa 12.
Mstari wa 12 unasema, akasema usimnyoshee kijana mkono wako.
Nenda wa 13.
Mstari wa 13 anasema, Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama kondoo mume yuko nyuma yake.
Aha. Sasa ukishatoka hapo nenda mstari wa 16.
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
Huyo ni Bwana, huyo asema Bwana kwamba
kwa kuwa umemtenda neno hili, wala kwa kuwa umetenda neno hili.
ngoja, kwa kuwa nani ametenda hapo?
Ibrahim
Umesikia kile lugha inayozungumzwa hapo?
ndiyo
Ibrahimu haikutenda ama alitenda?
alitenda, wala hukunizuilia
Kwa sababu umetenda, hukumzuia.
mwanao wa pekee.
Sasa rudi sasa kwa Yakobo kule, maana sasa tunatoka tunagawanyika, ukafikiri labda anaandika kitu ambacho sio cha kweli. Yakobo anasema Ibrahimu alipomtoa nani? Isaka mwanawe, ndio mstari wa 21 ile Yakobo 2. Tuko sawa?
Ndio.
Lakini sio tu Yakobo anaandika hivyo, Paulo naye ameandika Waebrania sura ile ya 11, sio mstari wa 17 hadi 19. Paulo naye anaandika lugha hiyo hiyo kwamba kitendo kile Ibrahimu alimtoa Isaka.
17, kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu.
17 anasemaje? Alipojaribiwa akamtoa. Alimtoa nani?
Isaka.
Kwa hiyo wewe ukidhani ya kwamba kumtoa Isaka sio Biblia inachosema. Ibrahimu alimtoa nani? Isaka. Sasa turudi sasa kwa Yakobo, maana tuko kwa Yakobo pale. Nilikuwa ninauliza ili watu waseme Ibrahimu hakumtoa, alimtoa. Na hii ndio inakwenda kutusaidia kujua hivi imani ni nini hasa. Kwa hiyo anasema hivi, imani isiyo na matendo imefanyaje hiyo? Na akaeleza Ibrahimu hajahesabiwa haki kwa kuimani pekee, ila imani yenye nini? Kwa nini alimtoa Isaka? Mpaka Mungu akasema nimeona umemtoa, umemchinja Isaka. Kwa hiyo ametumia vielezo vya watu wangapi? Moja ni Ibrahimu, mbili Rahab yule kahaba wa Yeriko. Yaani kwa vyovyote imani lazima iweze kutenda. Imani ina matendo. Yule mama kama, maana wale watu walikuja, walipokuja alafu wale wenye nchi wakaja, yule mama akawapandisha juu, alafu alipomuuliza wako wapi wale wapelelezi, akasema kweli waliingia hapa kwangu, lakini wakafanyaje? Na unajua hicho kitendo ilikuwa ni gharama kubwa sana. Alifanya kwa gharama ya uhai wake. Utakuja kuona, ngoja tupite tu kwanza, kwa sababu hapo mbele kidogo tu leo hii utakuja kuangalia hawa wote kitendo alichokuwa Mungu anafanya na Ibrahimu hapa juu ya mlima wa Moria ilikuwa ni hicho, na ambacho Rahabu alifanya ni hicho. Kwa hiyo Yakobo anawaleta wote hawa wawili kama kielelezo cha imani yenye matendo. Kwa hivyo ukitoka hapo unaingia mstari wa 18. Soma mstari wa 18 uone, alafu tuangalie na huu mstari wa 20 ambao anazungumza bado Ibrahimu, lakini kwa sababu ni Ibrahimu yote anaelezea. Soma mstari wa 18.
Yakobo 2 mstari wa 18 anasema hivi, lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo.
Aha. Ndio.
Nionyeshe imani yako pasipo matendo,
Nionyeshe basi kama unasema una imani, tuonyeshe wewe imani yako ambayo ina matendo. Nionyeshe.
Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu.
Ndio. Kwa hiyo mimi nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. Utaona matendo na unajua hiyo ndio imani yangu. Wewe si unasema unaamini, nionyeshe ya kwako ambayo haina matendo. Na hiyo ameitumia kuelezea kuanzia kwa kuhusu Ibrahimu. Ametumia hicho kuelezea kuhusu Ibrahimu, mstari wa 20 mpaka 23. Tutasoma hapa mpaka akaitwa rafiki wa nani? Wa Mungu. Kwenye hiyo mstari wa 23. Kwa hiyo anaeleza nionyeshe hiyo imani ambayo haina matendo, mimi nitakuonyesha imani yenye matendo. Sasa angalia kiini mahali ambako anajadili ili awasaidie wasomaji waelewe anajadili nini kuhusu imani. Mstari wa 19. Soma.
Asema, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema, mashetani nao wanaamini na kutetemeka.
Unaamini Mungu ni mmoja? Wafanya vizuri. Hata mashetani nao wanaamini Mungu ni mngapi? Tena wenyewe waamini tu mpaka wanafanyaje? Lakini amewahi kutii. Sasa nisikize vizuri. Kwa hiyo kipengele cha A na A anazungumzia faith without works, imani sio na matendo, na atakuja kuipa jina. Kipengele cha B pamoja na B complement anazungumzia the necessity of works. Kama kweli una imani, imani lazima ionyeshe matendo, matendo ya imani. Halafu ukiingia C, faith does not have works is dead. Imani ambayo haina matendo anaitafsiri hiyo imekufa. Na unaiona pia akielezea hiyo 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 C, Ibrahimu kama asingelikuwa na imani yenye matendo asingejulikana kama rafiki wa Mungu, angeonekana amekufa hana chochote. Na hiyo kwenye C anakueleza nini? Faith and works. Na hii imani ina matendo. Ukisema ni imani ina matendo. Akaingia D, you have faith and I have works. Wewe una imani pekee, mimi ninayo na ninayo matendo ya imani. Hiyo hiyo D anaonyesha Ibrahimu alivyo. Kama haina matendo hiyo imani, it is useless. Haina matunda. Ametumia neno ya kwamba imani isiyo na matendo haina matunda, ndio lugha ametumia. Useless. Hakuna mahali popote inatumika. Hiyo weka kabatini kwako, haina matumizi popote. Kisha akaja, wewe unaamini Mungu ni mmoja, wafanya vema. Mashetani nayo yanaamini na kufanya nini? Na kutetemeka. Hiyo anaita hivi, imani isiyo na matendo, hiyo ni imani ya mashetani. Faith of the demons. Na naomba msikilize vizuri ndugu zangu wapendwa, kama kuna kitu ambacho tunahitaji kuelewa, Yakobo anajadili kitu nyeti sana. Imani isiyo na matendo ni imani ya mashetani. Kwa lugha nyingine, ngoja mtu akisema kwa mfano, natoa mfano, anavaa suruali kwenye makalio, Lakini anawaambia watu, ndio unasikia watu wanasema Mungu ndo anajua moyo wangu. Sisi hatuhitaji kesi na moyo wako. Biblia inasema mtawatambua kwa nini? Anayesoma moyo kwa mujibu wa Samueli alimwambia, Mungu alimwambia wanadamu wanaona nje, mimi naona mpaka wapi? Lakini akatuambia hivi, hata hao pamoja kwamba hamwezi kuona ndani, nitawasaidia kuwaelewa, mtawatambua kwa nini? Sasa mtu anavalia suruali hapa alafu anasema Mungu ndo anajua imani yangu. Peleka hiyo imani ya mashetani kabatini kwako. Wewe unavaa watu matiti yote yako nje, alafu nasema Mungu ni mwema ndiye anajua moyo wangu. Peleka huko ujinga. That is the faith of the demons. Imani ambayo haina matendo ya imani. Mtu anasema anamwamini Mungu lakini hafanyi anachotaka. Anasema hiyo hata shetani anayo, na kwa hakika ni ya shetani, maana anajua Mungu ni mmoja na yuko hai, lakini hana imani yake, haina matendo. Ndio maana ni mwasi na siku zote ni maovu, lakini ana imani Mungu ni mmoja. Hiyo Yakobo anasema, anawaambia Wakristo wa karne ya kwanza, hiyo imani ambayo haina matendo, hiyo ni ya shetani. Na ngoja niwaambie, inasikitisha, kanisa la Mungu leo limejawa na watu wenye imani hiyo. Huko mbele tutakuja kuangalia juu ya uwakili. Ninaomba hiyo uitunze tu, utakuja kuona.
Watu ambao wanasema wanamwamini Yesu lakini hawawezi kurespondi kwa zaka na sadaka. Demons faith. Na tutakuja kuona hapa chini leo hii uweze kuona ya kwamba ni nini, kwa sababu the root cause ni self. Na hatuna msaada popote mpaka tuende kwenye shule ya Kristo. Tutapitia shule ya Kristo jioni ya leo uone anavyotaka kutrain, kwa sababu kama hiyo kitu bado iko hai, tutakuwa na sin of omission and sin of commission. Dhambi ya kutenda tulichoambiwa tusitende na dhambi ya kutokutenda tulichoambiwa tutende. Na kwenye upande wa utoaji wa zaka na sadaka is a sin of omission, kwa sababu anasema tutende hayo. Kugusa mahitaji ya watu, the sin of omission. Nalikuwa na njaa mlinipa chakula, nalikuwa uchi mlinipatia nguo, nalikuwa mgeni mkuja kunitazama, nalikuwa mgonjwa mlifanya hivi. That is, na unakuja niwaambie katika yote hayo ndiyo mema, na hayo ndiyo yatakayowafanya watu waonekane vema, mtumwa mwema na mwaminifu. Kwa nini? Kwa sababu hawawezi kutenda mema at the same time wanafanya dhambi ambayo hawapaswi kufanya. Kwa hiyo ndio maana ile sura ya Mathayo 25 anaanza wamngojao Bwana, wale wanawali watano wapumbavu na wale wenye hekima. Kisha anaingia tumepewa talanta, kila mtu 5, 2, 1. Maana yake ametuwezesha, ametupatia kila vipawa ili tuweze kuwa na vyote vya kufanya kazi. Alafu ile mfano wa mwisho wa tatu anatueleza mwisho wa siku watakaoingia sio waliofanya ibada, sio waliofanya hiki na kile, lakini waliishi imani yenye matendo. Atabagua kondoo na mbuzi. Kwa hiyo yote yako hapa. Tukija ibada kanisani ni hili anene nasi ili imani yetu ikazae matendo. Kama haiwezi kuwa na matendo, maana yake kuhudhuria ibada, maana yake kufanya hiki na kile havina maana. Show me your faith without works and I will show you the works of faith. Kama haiwezi kufika hapo, that is the faith of demons. Ingia slide inayofuata hapo. Hii ndio inahitaji uweze kujua, kwa sababu ninachozungumza hapa kote jioni ya leo ninajadili juu ya imani inayosalimisha. Asubuhi ilikuwa ni imani inayomuona Mungu, na haiwezi ukasalimisha hujamuona. Ndio kitu cha ajabu hicho. You cannot see God and you don't surrender. Kwa sababu surrendering means obeying. Na tutakuja kuiangalia jinsi ilivyo na tutapata mfano wake mwenyewe. Kwa hivyo hatuzungumzii imani jumlisha matendo, tunazungumzia imani inayotenda, faith that works. Kwa hiyo ukisoma ile Yakobo, wakati mtu mmoja anauliza swali akamwambia subiri, ukienda haraka unaona kama anazungumzia imani na matendo. Yeye azungumzia imani na matendo, Yakobo anazungumzia imani itendayo, faith that works. Hiyo ndiyo imani tutakuja kuangalia, ndio inaitwa imani ya Yesu. Na sasa ili ifanye kazi, manake imejisalimisha. Na inasalimisha nini hii? Ukisoma Mathayo 11:12 ndipo anasema habari hiyo. Hebu soma Mathayo 11:12, Luka 16 mstari wa 16.
Mathayo 11:12.
Kwamba wenye nguvu wauteka.
Tangu siku ya Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni utapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Aha. Wauteka. Nenda Luka 16:16. Kumbuka anazungumza kitu hicho, angalia lugha inayobadilika kidogo hapa kwenye 16:16. Wenye nguvu wauteka.
16:16 unasema Torati ya manabii vilikuwapo mpaka Yohana.
Ndio.
Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu.
Hapa ametumia neno anajiingiza
Kwa nguvu.
kwenye nini? Ufalme wa Mungu. Na huo anaozungumza ufalme wa Mungu ni ufalme wa neema ambao bado tuko hapa duniani tukisubiri ufalme wa utukufu atakapokuja. Kwa hiyo hapa anasema wenye nguvu wanauteka, hapa anasema wanajiingiza kwa nguvu. Sasa ili ujue hizo nguvu anazungumza ni nini, kwa sababu kwenye hii Ufunuo 6:15, wakati wa muhuri unaofunguliwa ule wa sita, mbingu zikakunjwa kama ukurasa, alafu akaona watu wakubwa majemadari wenye nguvu wanakimbilia miamba wakitaka iwaangukie iwastiri Mbele za hasira ya mwana kondoo. Kwa hiyo ukiona wenye nguvu kwenye hilo fungu, alafu na huku Yesu anazungumzia wenye nguvu wa uteka, sio nguvu kwa maana ya uwezo wa kimwili. Anazungumzia spiritual warriors. Na hawa mashujaa wa kiroho ni wapi hao? Ndio nataka tu nielezee kidogo hapa. Amewaelezea yeye mwenyewe, jitahidini kuingia kupitia mlango ulio nini? Maana wengi watataka kuingia wasiweze. Na hiyo lugha ameizungumza kwenye ile kitabu cha Luka sura ya 13 na mstari ule wa 22 na kuendelea, akiwa anafundisha vijijini na mijini kuelekea Yerusalem. Mtu mmoja akamuuliza swali, Mwalimu, watu wanaokolewa ni wachache? Mimi nikashangaa, hivi hilo ni swali ama ni jibu? Hiyo Luka 13 mstari wa 22 mpaka mstari wa 27 28. Huyu mtu anamuuliza, na mkutano ulikuwa ni wengi sana. Anamuuliza, Mwalimu, hivi wanaokolewa ni wachache? Hilo ni swali ama ni jibu? Kuna maswali ya aina tatu. Moja, kuna wanaouliza maswali kwa kuwa wana majibu. Mbili, kuna wanaouliza swali wana majibu ili wanahitaji uhakika kutoka kwa mwalimu. Tatu, kuna wanaouliza maswali ili kumjaribu mwalimu. Huyu unafikiri alikuwa upande upi? Alitaka uhakika kutoka kwa nani? Kuna vitu vilifanya vikamsumbua, ingawa Yesu alikuwa na watu wengi wanamfuata, akabidi amuulize, hivi wanaokolewa ni wachache? Alafu unajua Yesu alijibuje? Jitahidini kuingia kupitia mlango ulio nini? Maana nawaambia wengi watataka kuingia wasiweze. Alikubaliana na lile swali ama alikanusha? Alikubaliana. Ila yeye alianza kwa kutia moyo. Akasema ni mlango ni mwembamba lakini unapitika. Wekeni bidii. Wengi watataka wasifanye nini? Ni kama leo ukiuliza wangapi wanataka kwenda mbinguni, tutanyosha wote sasa jamani. Lakini ukibadilisha swali, wangapi wana uwezo? Unaanza kufikiri hivi ninao ama sina. Lakini Injili ya Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12 na 13, Biblia inasema wote waliompokea aliwapa nini? Wakufanyika watoto. Kwa hivyo kama na akaeleza hao ndio waliaminio jina. Kwa hiyo kama kumpokea ndiye anawapa uwezo, na kule amesema wengi watataka wasiweze, wamekosa uwezo kwa sababu hawakumpokea, na kama hawakumpokea maana yake hawakuamini. Sasa swali linabaki, wameshindaje kumwamini na wanamfuata Yesu na wanafundisha wanasikia? Na maana walimwambia, unasemaje hutujui wakati tumefundisha katika njia zetu, tumekula na kunywa pamoja nawe? Alafu Yesu anasema ondokeni, siwajui ninyi. Sasa inakuwaje na wanakosa uwezo na alafu wanaonekana wanamwamini? Alafu Yesu anasema hapana, hawakunipokea wao, hawajanipokea mimi. Walipokea kitu gani basi? Hebu nenda Injili ya Yohana sura ya 2 na mstari wa 23. Mtu yeyote ukipata wewe soma tu, maana hapa hii kanisa ukizungumza tunaweza tukasikilizana tu. Hebu soma. Yeyote atakayepata. Yohana 2 mstari wa 23.
Hata alipokuwapo Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake.
Ndio? Aha. Watu wangapi?
Wengi.
Watu wangapi kanisa? Wengi waliamini jina lake. Walipofanyaje?
Walipoziona ishara zake alizozifanya.
Walipoona ishara zake alizozifanya. Ukiishia hilo fungu utatoka unashabikia. Yesu aliaminiwa sana Yerusalemu siku hiyo. Lakini nenda mstari wa 24, sura hiyo hiyo. Anasemaje?
24 anasema, lakini Yesu hakujimiminisha kwao.
Ngoja, soma vizuri.
Hakujiaminisha,
Yesu hakujiaminisha kwao,
kwa kuwa yeye aliwajua wote.
Aliwajua wote. Ni mojawapo ya mambo ambayo nafikiri watafsiri walipata shida sana kuyaweka ni hilo fungu la 24. Kwa sababu wengi waliamini. Alafu mstari wa 24 unasema Yesu hakuwaamini. Kwa sababu hilo neno la Kiyunani pisteuo ama pistis ndio lililotumika hapo, wengi walimwamini. Alafu Yesu yeye hakufanya nini? Ni kama leo ukiuliza wangapi wanamwamini Yesu, tutanyoosha wote, si ndio? Lakini hilo swali halina tija, halina faida. Faida ni hii, wangapi wana hakika Yesu anawaamini? Hilo swali la kusema watu wa Mungu wanaomwamini Yesu, hatuendi mbinguni kwa sababu tumemwamini Yesu. Tunaenda mbinguni kwa sababu Yesu ametuamini.
Na hii ndio kitu cha pekee, walimwamini yeye hakuwaamini. Kwa nini? Ametueleza hivi, walipoziona nini? Ishara. Na leo dunia imejaa ishara, maajabu na miujiza. Ndio maana ile Mathayo 7 mstari wa 21 mpaka 23, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye atendaye mapenzi ya Baba yangu aliye wapi. Alafu akasema wengi wataniambia siku ile, Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako, hatukutoa pepo kwa jina lako, hatukutoa na kufanya miujiza kwa jina lako. Mstari wa 23 anasema, ndipo nitawaambia dhahiri, ondokeni kwangu, sikuwajua ninyi kamwe, ninyi mtendao maovu. Ishara, miujiza na maajabu. Kwa hiyo hawa walimwamini Yesu kwa sababu ya ishara. Na leo tuna waumini wengi sana ambao wameshikana na ishara, wanataka wapokee miujiza, wapokee ishara, wapokee maajabu, ndipo wachangamke. Na ndio maana ukiangalia televisheni nyingi za dini leo ya Kikristo unaona ni maajabu, ishara na miujiza. Kama watu walienda Loliondo, unaweza ukawa unafikiri yani na hicho ni cha mtoto. Biblia inasema atafanya miujiza hata moto kushuka kutoka wapi uje, na bado hawajaruhusiwa kufanya hivyo. Uko mbele wataruhusiwa. Hivi itokee kweli mtu ahubiri hapa Mbeya mjini, alafu akaona watu hawajaitikia, akasema Mungu, kwa kuwa umenituma, leta mlima Mbeya, funika watu hawa. Alafu mtikisiko ukaanza, mlima ukanyanyuka, ukatoka ukafa vu, ukaenda juu, alafu ukasambaa ukiwa hewani tu kwanza. Kuna mtu atabaki na kubeza. Sasa ngoja uone cha pekee sasa. Hapo sasa tukirudi hapa kanisani utasikia hivi ni mtu wa Mungu ama sio wa Mungu. Maana watu wanatumia ishara. Na Biblia inasema ataruhusiwa kufanya ishara yamkini hata walio nani. Ndio maana yeye akisema anasema tu watakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini? Ndio kweli. Kwa hivyo hiki ndicho nachokiona hapa, na kwa sababu ya ishara walimwamini na yeye hakufanya nini? Hiyo ni kundi wanaodhani wanaamini kumbe hawana chochote. Kundi la pili amelitaja katika Injili ya Yohana sura ya 6. Nasoma mstari wa 24 mpaka mstari wa 26. Hapa ni baada ya Yesu kuwalisha kwa mikate mitano akawisha na samaki wawili watu 5,000 wanaume tu, hujahesabu wanawake na watoto. Na wakavuka, wakataka kumfanya kuwa mfalme, akawaambia na wanafunzi, vuka twende upande wa pili wa bahari ya Galilaya. Watu hao wakaendelea kumtafuta, na usikiliza kinachofanyika. Mstari wa 24 mpaka 26.
Yohana 6 mstari wa 24 anasema hivi: basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Hata walipomwona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi,
Walimwambia mwalimu.
wewe umekuja lini hapa?
Unaona, wakamchangamkia siku ya ngapi hiyo? Wakampetipeti, unajua. Yani tumekuhangaikia, yani kumbe umefika lini huku? Na Yesu alisikitika sana. Sikiliza alivyowajibu.
26. Yesu akawajibu akisema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara,
Akasema, nawaambieni ukweli, ninyi kesi yenu sio ishara.
bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Waheshimiwa walipokula mikate wakashiba, wakagundua ukiwa na Yesu matatizo yameisha. Kwa hiyo walikuwa wanamuona Yesu kama kiwanda cha mikate, bakery inayotembea. Na ngoja niwaambie, kama tuko kwenye ishara, tuko kwenye riziki za maisha. Na hivyo vitu ndio vinatuchanganya tukadhani tuna hiyo imani. Kumbe kama sio ishara, ni habari ya riziki za maisha haya. Yaani ndio maana nikamwambia ya kwamba wale wanaorudisha zaka na kutoa sadaka wakitazamia hawajaze, maana wanafikiri hiyo ni biko. Hao mambo yakiharibika kwao Yesu ni mkate. Mwanafunzi anayetaka mtihani afaulu anaonekana kumnyenyekea Kristo ni mkate.
Na Yesu anasema, ngoja niwaambie, tuna kundi kubwa la watu leo kanisani ambao wanamfuata si kwa sababu yoyote ile, lakini wanapata riziki kutoka kwake. Na usipoangalia unaweza ukafikiri unaamini. Ndio maana akiyakoroga akaruhusu mambo yabadilike, unahoji, where is my God? Akiyakoroga tu akayaacha hapo. Waimbaji wameimba ya kwamba anatupitisha kwenye tanuru, akiniruhusu tu nipite hapo, basi ninahoji. Na hiyo ndio imani ya watu wengi mno. Si mnakumbuka wakati Mungu anakutana na shetani, hatuambiwi ni wapi. That was his only appointed place and time, ambayo hatujulishwi ni wapi. Lakini akamuuliza, unatokea wapi shetani? Akamwambia, natokea huku na huku duniani. Nani alianzisha ile zari kama ingekuwa ni vijana? Ile issue ambayo tunasoma kitabu cha Ayubu yote ile, nani alianzisha? Ninawauliza, nani alianzisha ile changamoto? Ni Mungu ama ni shetani? Ni Mungu mwenyewe. Akamwambia hivi, huko kwenye kuzunguka kote huko umekutana na mtu anaitwa Ayubu. Chezea watu wengine, Ayubu ni mwisho wa reli. Yaani unajua Mungu anapokutaja kwa Ibilisi, anapojigamba mbele ya shetani, unajua unaweza ukafikiri ni hivi tu. Aliyeanzisha habari ya Ayubu sio shetani, ni Mungu mwenyewe. Shetani akamwambia, wewe unafikiri Ayubu anakuabudu bure? Tena iko kabisa hivyo. Unafikiri anakuabudu bure? Umempatia ulinzi, umempatia mali, umempa uzao, umempa afya. Ondoa vitu hivyo uone. Mungu akasema, wala Ayubu haniabudu na kunitii kwa sababu ya vitu hivyo, nenda usiguse tu uhai wake. Ona alivyo yakoroga sasa shetani ili ionekane ni Mungu. Watumishi wakaona Wakalidayo, na hakuna cha Wakalidayo wala nini, ni yeye mwenyewe. Baadaye akaona eti moto wa Mungu umeshuka. Sio moto wala kitu chochote, ni miujiza yake tu. Hivi umewahi kuona gari na unguruma usiku halafu haina injini na ina taa zinawaka? Maana miujiza yake yote ni fake. Fake. Alipoleta ule moto haukuwa moto halisi. Kumbuka Ibilisi hawezi kuumba chochote, hawezi. Kwa hiyo anafanania kama ambavyo tulikuwa tunafanyiwa zamani katika primary, eti anatunguza majani, anaweka kwenye kiberiti, anafanya hiki na kile, zinakuwa noti za shilingi 10. Nikamwambia asubuhi, haya ni mazingaombe tu haya. Kama ingelikuwa ni kweli, kwa nini tunaingia kwa viingilio? Na yeye anaweza kutengeneza fedha. Sasa ingekuwa anatengeneza tu anapeleka benki. Wewe unaambiwa unaingia kwa kiingilio, alafu anakutengenezea noti. Noti za wapi unatengeneza na unataka hela zetu? Maana yake hizo ni fake tu, sio hela. Kwa hivyo ndiye akamwambia hivyo, na Ibilisi akayapanga yale matukio mpaka yakaonekana anahusu Mungu, yanamhusu yeye. Nataka uone tu ajenda hii ni kwamba, je, Ayubu akucha bure? Uelewa wa Ayubu ulikuwa ni mpana sana juu ya uhalisia wa pambano kuu. Na unajua kitabu cha Ayubu ndio kitabu cha kwanza kuandikwa katika Biblia. Cha kwanza ni kitabu cha Ayubu. Na kile kitabu kinahusu pambano kuu, the great controversy. Ndicho ambacho Mungu alichagua kuandika cha kwanza wakati Musa akiwa bado anachunga kondoo wa baba mkwe wake. Kabla ya kitabu cha Mwanzo kilianza cha pambano kuu, kitabu cha Ayubu. Yaani sisi na mimi wewe unapoendelea katika dunia hii uelewe pambano linaendelea. Na linapoendelea kwamba anapokuzuia hiki, Ayubu alishikamana tu, mtetezi wangu yu hai, hajui kinachoendelea. Hivi tuseme tu ukweli, sisi ambao ni wataalamu wa kopi na kupesti, Bwana alitoa, Bwana alitwaa, jina la Bwana lifanye nini? Unajua haya maneno wanayasema tu wanaosoma wasifu wa marehemu. Muulize huyu aliyefiwa kama atasema hivyo. Umefiwa watoto wako wote siku nzima, wa vijana 10. Una majeneza 10. Mimi niliwahi kuzika watoto wawili wa shule waliokufa siku moja kwa familia moja. Nikiwa mchungaji kule Rorya. Ninaelewa kilichoendelea. Sembuse tu umefiwa mwaka huu, mwaka ujao tena ukafiwa, mwingine tena ukafiwa. Tena wanaokufa ni wale ambao ndio wao wanatemesha ATM.
Na wewe ni mtu wa Mungu hapa, ndio wanaoleta kitenge, ndio wanaoleta kofia, wanaleta chakula na hiki. Alafu hao ndio unazika miezi miwili, unazika mwingine wanakuletea mwingine, unazika. Alafu muulize kama kweli huyo anamjua Mungu. Ataanza kuhoji, hivi nina dhambi gani? Na wa kwanza kukuchanganya ni hao hao washiriki. Lazima kuna kitu kimetokea. Haiwezekani watu wa Mungu hawa hao wanaofikiri ni Wakristo, sio. Ukifikiri wote ni washiriki, kumbe ni washirikina. Na wanaweza kufikiri una washiriki hapo, ni washirikina tupu, hawaelewi utendaji wa Bwana. Ndio maana tukienda kwa kazi ya Bwana, kama mimi hivi, unasikia mtu anasema, Mungu ninaenda kwa kazi yako, sasa hifadhi familia yangu, kama nina shughuli yoyote itunze mashamba yangu, kama ni waimbaji tunaenda kwa kazi yako Mungu, tunza familia yetu, tunza biashara yangu, hivi na hivi. Alafu unasikia mtu ameenda kwa kazi ya Bwana, nyumba ikapata shoti ya umeme na ikateketea, ashes to ashes. Utasikia watu, haiwezekani, haiwezekani mtu wa Mungu yuko kazini alafu nyumba imepata shoti ya umeme, kuna kitu atakuwa amefanya. Nataka niwaambie, wafuga minyoo ni wa kutosha. Sisi tunaamini kwamba kwa kuwa nimeenda kukutumikia Mungu, wewe baki sasa ufanye sehemu yako. Hakuna kitu hicho. Ayubu akamwambia mwanamke, unataka tu tupate mema tusipate mabaya. Yesu alizungumza, mtu akitaka kunifuata ajitwike, ajikane nafsi, ajitwike msalaba wake anifuate. Hiyo ndio Mathayo 16 mstari wa 24 hadi 26. Mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane nafsi, ajitwike msalaba wake anifuate. Sio wa Yesu, wa kwake. Anachosema ni nini? Ukisikia katika uelewa wa Agano Jipya msalaba, maana yake ni hivi, kujikana nafsi maana yake ni kifo. Nifuate mimi, ninaenda Kalvari, njoo twende. Ndio maana Wakorinto ya pili sura ile ya 5 mstari wa 14 anasema hivi, kwa maana tumehukumu hivi, mmoja alikufa, basi wakafa wangapi? Wote. Ndio maana Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa 31 na 32 anasema, mimi nikiinuliwa juu nitawavuta wote kwangu. Na mstari wa 33 anasema aliyasema hayo akimaanisha mauti atakayokufa. Maana yake kutuvuta kwake sio kwamba tunaenda mbinguni. Wakati akizungumza hivyo anazungumzia kifo, msalaba. Nikiinuliwa juu ninawavuta tufe nao. Ndio maana Paulo anaelezea Galatia 2 mstari wa 20, nimesulubishwa pamoja na nani? Na Kristo. Ndio maana anaeleza Galatia sura ya 6 na mstari wa 14, mimi hasha nisione fahari ya kitu chochote isipokuwa msalaba wa Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu nami kwa ulimwengu. Maisha ya Ukristo, imani maana yake ni kifo. Halafu akasema ile Mathayo sura ya 16 mstari wa 26, ama mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? It's not about things. It's not about money. It's not about talents. It's not about, Mungu hataki fedha, Mungu hataki muda, Mungu hataki talanta. It's about self, giving yourself. Mtu atatoa nini baada ya nafsi yake? Ndio maana naumia mno mtu anapojisikia amani eti amerudisha zaka, amani ametoa sadaka, amani anamtumikia. That is not what God wants. Surrender of self. Surrender of self. Kama hatuwezi kujitwika msalaba, hakuna chochote. Hakuna. Denying self, kuikana nafsi sio jambo dogo. To be a Christian is to swim against the flow of the world. Kuwa Mkristo ni kuogelea ukikabili na pepo za mbisho za ulimwengu. Ndio maana anasema wenye nguvu wa uteka, spiritual warriors, ni watu ambao wamekana nafsi, hawakupenda maisha yao hata kifo. Hiyo ndio Ufunuo 12 mstari wa 11. Hao wakamshinda, hawakupenda maisha yao. Kwa hivyo anaelezea yote hayo, na ndio maana anaeleza imani ina surrender. Utamwangalia hapa Enoch, utaangalia hapa Nuhu, utaangalia yote hayo Danieli. Hawa vijana watatu walisema kama Mungu hatatuokoa sisi tumesurrender. We are willing to die, tuko tayari kufa. Hao Ayubu anasema kwamba hata Mungu akiniua Hata hivyo nitamtegemea. Surrendering. The enduring faith ni imani inayovumilia. Imani inayovumilia ni imani inayotegemeza. Imani inayotegemeza ni ile ambayo inajisalimisha mikononi mwa Mungu. Maana yake niko hapa, ukiamua kuchukua kisu nichinje, nichinje, lakini nitakutegemea wewe. Sio wale ambao akileta kisu unasema huyo sio Mungu, shetani anataka kujitukuza. Faith surrenders. Na hiyo hatuwezi kuipromote bila gharama. There is a cost to bear, the risk to go through. Hiyo ndio imani ambayo tunahitaji kuwa nayo. Sikiliza hapa, hiki ni kitabu cha Desire of Ages, ukurasa wa 126 mstari wa kwanza hadi wa pili. Only he who has true faith, yeye aliye tu na imani ya kweli, huyo ndiye ana usalama licha kutokana na madhanio, presumption, dhana, mawazo, hisia. Aliye na imani ya kweli, huyo amepata ulinzi na usalama dhidi ya hiki kitu. Ngoja uone. For presumption is Satan's counterfeit. Kwa sababu hizo kudhania ndio njia mbadala, ndio imani mbadala ya imani halisi. Na ngoja uione ina sifa gani hii. Faith claims God's promises. Imani inadai ahadi za Mungu na inaleta matunda ya utii. Mungu ameahidi, lakini imani hiyo inakumbatia ahadi za Mungu na ina matunda ya utii. Lakini ile ya shetani, presumption, also claims the promises, yenyewe nayo inadai ahadi, but uses them as Satan did, lakini inatumia kama shetani alivyofanya to excuse transgression. Imani ya aina hiyo inakumbatia ahadi, lakini inajipatia udhuru kwenye kutenda dhambi. Faith would have led our first parents. Kama watoto wazazi wetu wa kwanza wangekuwa na hiyo imani kamilifu, ingewaongoza kumtegemea upendo wa Mungu na kutii amri zake. Kama wangelikuwa na true faith, wangemtrust kwamba Mungu ni pendo, lakini hawakuwa na hiyo. Lakini presumption ndio iliyowaongoza kuasi sheria yake, wakiamini ya kwamba upendo wa Mungu ambao ni mkubwa utawaokoa katika matokeo ya dhambi zao. Hiyo ndio inaitwa presumption. Yaani kwa kuwa Mungu analinda, Mungu ni pendo, Mungu ni mwenye rehema. Presumption inasema hivi, kumbatia hizo ahadi ili utende dhambi. Mungu wetu ni mwenye nini? Mwenye upendo, mwenye rehema. Hiyo ndio inaitwa presumption, na hiyo ndio counterfeit ya faith, na ni ya shetani, the demon's faith. Ndicho alichofanya yeye mwenyewe. Aliongoza Adamu na Hawa, wanajua Mungu amesema usile, lakini wakakumbatia tabia ya upendo ya Mungu aweza kuwatoa kwa madhara ya hicho. Ngoja uone anachosema ni nini. Ninaelewa kabisa kwamba hii ni pombe, ina madhara 1, 2, 3, lakini Mungu ni mwenye rehema. Ninajua ya kwamba ufisadi na rushwa ni mabaya, ni kuathiri ustawi wa mwanadamu, lakini hapa nafsi inasema Mungu ni pendo, Mungu mwenye rehema, rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Presumption. Mungu amesema leta zaka kamili wapi? Na dhabihu, sadaka. Presumption inasema Mungu anajua hali yangu, nilikuwa nauguliwa, amefukuzwa shule, Mungu anajua hali yangu, ni mwenye rehema, ni mwenye upendo. Presumption. Na ngoja niwaambie kitu cha pekee, hicho ndicho kinacholeta leo, na idadi kubwa ya watu wanadhani wana imani, wana presumption, demons faith. Kwa sababu hakuna mahala popote imani isiyotii neno la Bwana. Hiyo sio imani. Imani ya kweli, genuine faith, inao msingi katika ahadi na katika majaliwa ya maandiko, provision of the scriptures. Mtu akisema anaamini, maana yake anatii, anatii alichosema yeye. Na hapa anasema mara nyingi shetani akishindwa kutufanya tusimtii Mungu, tusimtegemee Mungu, akishindwa kutufanya hivyo, Ona anachokifanya, anatuongoza kwenye presumption. Mambo mawili. Akishindwa kutuongoza tuseme hiyo hatutaki, anatuongoza tuonekane tunaamini, lakini kumbe tunakanyaga neno lake. Na nimewaahidi mojawapo ya vitu ambavyo tutakuja kuviangalia tunapozungumzia habari ya stewardship, uwakili. Hakuna mada ambayo leo watu hawataki kuisikia kama hiyo. Ina ukakasi, ni kama vile Mungu anafanya ajenda ya kunyang'anya watu vitu. Naomba uje usikilize, kwa sababu that is the root cause of everything. Na ndio maana hata yule anayerudisha zaka lakini moyoni panauma, anasikitika, hakuna chochote unafanya. Hakuna chochote. Ndio maana wakati Ibrahimu anamtoa, alimtoa without reservation, willing. Na mwandishi anasema alifanya hivyo akijua Mungu hawezi kumtoa hata kaburini. He put himself on the altar. Na akachukua hatua, the act of faith. Na kwa sababu hiyo hakuwa na namna na sio ajuti, alishangilia. Ndio maana Biblia inasema hakufanya kwa kuumia, alipoona alishangilia. Wewe unarudisha zaka lakini una machungu chungu nzima, unaumia kweli kweli. Hiyo ndiyo dhambi iliyoleta shida kwa Uzia mfalme. Aliamua kwa sababu ya presumption, akakanyaga kanuni ya Yehova kwamba mfalme haruhusiwi kutoa kafara, ila ni kuhani. Yeye akajiweka hapo afanye hivyo. Ni dhambi gani? Presumption. Sauli alipaswa amsubiri Samueli. Alipoona Samueli amekawia, akaamua yeye kuleta kafara amtoe. Alipokuwa akifanya hivyo, Samueli akatokea na alimwambia, umefanya upumbavu na ufalme umeondoka. The sin of presumption ndiyo dhambi iliyoangusha Adam na Hawa. Sio kwamba alikuwa na doubt upendo wa Mungu. No, alikumbatia ahadi za Mungu na upendo wa Mungu, lakini huku akifanya dhambi. Yaani unafanya dhambi huku umekumbatia ahadi za Mungu, unakanyaga neno lake. That was the sin of presumption. Na hiyo ndicho ambacho majaribu yote yale matatu ya Yesu, hakuna jaribu linalozidi hayo matatu. Na hiki ni kitabu cha Counsels on Diet and Foods. Hiyo CD ni Counsels on Food and Diets, ukurasa wa 151, paragrafu ya kwanza. Katika jangwa la majaribu, Kristo alikutana na majaribu makubwa ambayo angeweza kuyatumia kwa mwanadamu, Ibilisi. Jaribu la kwanza ambalo alilifanya lilikuwa linahusu uchu wa chakula, the appetite. Badili mawe yawe nini? Na hilo ni jaribu kubwa sana. Siku hiyo tuliangalia kwa nini wale vijana waliazimu kutotia unajisi kwa chakula. The temptation about appetite. Sio jaribu dogo hilo, ni kubwa. La pili ni jaribu la presumption. Alimwambiaje? Alimwambiaje? Kwamba jirushe. Akamnukulia na maandiko. Maana imeandikwa hata kuagizia nani wakufanyie nini, usijikwae. Yaani Mungu kwa kuwa ameahidi, sasa akamletea jaribu la presumption. Yaani utende, ndio Yesu akamwambia usimjaribu nani? Ameshindwa kuishi kulingana na mapenzi ya Bwana, lakini eti afanye hivyo kwa kukumbatia ahadi za Mungu. La tatu ilikuwa ni upendo wa ulimwengu. Haya yote nitakupa ukiniangukia na kusujudu. Love of the world. Na ndio maana nilimwambia siku ile ya kwamba kuna vitu zaidi ya hicho. Sio kwamba shetani ana vitu vya ulimwengu huu, ila alikuwa anajaribu upendo wake kwa ulimwengu. Lakini Kristo katika yote hayo hakufanya. Sasa kwenye kitabu hiki cha Confrontation, pambano, Confrontation ama Zahama, ukurasa wa 48 mstari wa pili na Ellen G. White, dhambi ya kudhani imelaliana karibu sana na imani kamilifu. Very close. Yani kauzi kuitofautisha ni kembamba sana. Maana zote zinakumbatia ahadi, lakini ile imani ya kweli inatii neno, alafu ile feki inakanyaga neno. Ndio tofauti tu ilivyo. Satan flatters himself that he could take advantage of the humanity of Christ Alidhani atachukua nafasi hiyo kwa kutumia, kwa sababu Yesu ni ana binadamu, alijua nitampata kwa kumjaribu juu ya swala la presumption. Upon this point, katika jaribu hili la presumption, la kudhania, many souls, roho nyingi zinakwaa. Roho ngapi? Na sisi hiki ndicho kinachotuumiza mpaka leo, ni jaribu la presumption, la kukumbatia ahadi za Mungu lakini kwa kukanyaga neno lake. Hiyo roho nyingi zimejikwaa hilo jaribu zote. Kwa hiyo imani inadai ahadi za Mungu na inaleta matunda ya utii. Kudhani, presumption, inadai ahadi za Mungu, inakanyaga neno la Mungu. Kwa hiyo ndio maana mtu ukimwambia anasema Mungu anajua moyo wa Hapo maana yake ni nini? Kweli nimekanyaga neno, lakini Mungu anajua moyo wangu. Hilo ndio jaribu ambalo Ibilisi amelifanikisha kwa Adamu na Hawa, na ndilo analotuangamiza nalo. Pasipo kujua, Yesu amesema uwe mwaminifu hata kufa, kwa sababu bila hivyo presumption itatuchukua. Bila hivyo hakuna chochote kitakachobaki. Naam. Hapa tuna mfano wa Yesu akiwa msalabani. Biblia inasema alimtegemea Mungu. Mathayo 27 mstari wa 43, alimtegemea Mungu. Lile neno kumtegemea linazungumzia imani, pistis. Katika kitabu cha Waebrania 5 mstari wa 7 hadi wa 9 anasema yeye alijifunza akawa mtii. Alijifunza akawa nani? Mtii. Alafu anasema kwa sababu hiyo wote wanaomwijia wamtii. Ndio maana faith and obedience ni synonymous. Ni maneno mawili. Ukiona faith utakuta utii. Obedience and believing ni kitu kimoja. Yesu alijifunza akawa mtii ijapokuwa alikuwa ni mwana. Ndivyo anasema kwenye Waebrania sura ya 5 mstari huo wa 7 mpaka wa 9. Ingawa alikuwa ni mwana, alijifunza kutii, na kwa sababu hiyo akawa sababu ya ukombozi kwa wote wanaomtii. Hapa ametumia neno wanaomtii, hajasema wanaomwamini. Wanakombolewa kwa sababu yeye alimwamini Baba, alimtii, alimtegemea hata alipokuwa msalabani. Ndio maana Wafilipi sura ya 2 mstari ule wa 5 anasema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwa pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, hakuona kuwa kitu cha kushikamana nacho, akatwaa ubinadamu, akawa ni mfano wa mwanadamu, akawa ni mtumwa. Biblia inasema akanyenyekea, naam hata mauti ya nini? Ya msalaba. Let this mind be in you. Hiyo ndiyo the mind of Christ. Hiyo ndiyo nia ya Kristo. Ni nini? Surrender. Ingawa alikuwa ni Mungu, alisalimisha nafsi yake. Hicho ndicho kinamfanya. Na maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Alisalimisha self. Kusalimisha nafsi, hiyo ndio inaitwa total surrender. Kutoa kila ambacho ni wewe mwenyewe, sio kusalimisha vitu, nafsi. Yesu alichagua kuishi, kutokuishi kama Mungu, kana kwamba amekufa. Barabara zote za Palestina walimuona kama mwanadamu, lakini alikuwa ni Mungu. Alichagua, he chose not to live as God, as if he is dead and he was living. Kwa nini alifanya hivyo? Alichagua hivyo. He surrendered. He surrendered. Alisalimisha mikononi mwa Baba. Sio kwamba hakuwa na uwezo, no, lakini alichagua hivyo. He denied his holy godly self. Aliikana nafsi yake ya uungu. Ndio maana ile Wafilipi anayotumia Paulo ya kwamba akajifanya hana utukufu, he emptied himself, he made of no reputation.
Lile neno la Kiyunani nasema keno. Keno maana yake to make of no use. As if you are nowhere. Hakuna mara popote. Yani akaishi hapa duniani kana kwamba si Mungu na ni Mungu. Wakampiga makofi walipiga, kumtemea mate walimpiga, kokote alichoweza, lakini ana uungu wowote. Alimwambia Pilato hivi, wewe huna mamlaka hayo kama usingepewa na baba yangu. Maana yake ni kwa vile Baba hajasema na nimeishi ili niwafundishe Adam, mwanadamu anaweza kumtegemea Mungu. Kwa hivyo hakutumia uungu wake ingawa nao. Hicho ndicho nasema he denied his holy godly self. The question is, what are we going to do with this sinful self? Hii nafsi yetu ya dhambi ambayo tuhitaji kuisalimisha, tutafanya nini na nafsi hiyo? What are we going to do? Yaani hizi nafsi zetu hizi ambazo ni za dhambi, yeye kama alisalimisha nafsi yake ya uungu kwa Baba, what are we going to do with our sinful self? Surrender, total dependent upon God. Ni kutegemea Mungu kwa ukamilifu. Yesu alisalimisha haki za kiungu, divine rights. Na kuna kitu pekee sana. Kwa nini? Alikuwa na yote ya kuyategemea, lakini alichagua kumtegemea baba yake. Sisi tutafanya nini na hizi haki za kibinadamu? Human rights. What are we going to do with human rights? Kama Yesu alisalimisha divine rights. Ndio maana nasikia watu wanasema, oh, amenidhalilisha, ameniondolea haki yangu, lazima nifuatilie. What are you going? Mpaka unasema unatoa mapovu kwenye mdomo, eti wamekudhalilisha haki za wanadamu. Yesu alisalimisha haki za uungu kwa Baba. Hivi kama umeonewa na taratibu za kisheria zimetumika hakuna, unajisikiaje? Alisalimisha. Sisi tuna haki za kibinadamu hizi ambazo hata hivyo bado ndio ametupatia. Yeye aliyekuwa na uwezo ndani yake, he had power within himself, lakini ambao angeweza kutumia, ila alimtegemea kwa kuendelea chimbuko kutokea juu. Je, sisi leo ambao hatuna chochote cha kutegemea, tuishi maisha yasiyomtegemea Mungu? Hatuna chochote sisi. Je, tuishi maisha yasiyomtegemea Mungu kwa vitu ambavyo hatuna? Yeye aliyekuwa ni Mungu kamili, Christ was full God, lived as a human, as a man, aliishi kama mwanadamu kupitia kwa tegemezi kwa Mungu. Shall we who are human, sisi ambao ni wanadamu, try to live as God? Unaposhindwa kujisalimisha, manake tumejaribiwa kuishi kama Mungu. Yesu alikuwa ni Mungu akaishi kama mwanadamu. Jaribu lake lote ambayo shetani alikuwa anamjaribu Yesu, alikuwa analenga uungu wake, sio mkate, sio chochote, ili atumie uungu kutegemeza ubinadamu wake. Jaribu lote ambalo wewe na mimi tunajaribiwa leo ni kujaribiwa kuishi pasipo kumtegemea Mungu. Ndilo jaribu lolote lile, lolote. Na hiyo ni matokeo ya nafsi ambayo haijabeba msalaba ikaenda Kalvari akafa pamoja na Kristo. Yote yako hapa. Tunahitaji imani hii. Kusalimisha nafsi ndicho ambacho mbingu zinahitaji. Kama nafsi iko hai, huwezi kutenda mema, huwezi kubeba msalaba, wala mimi sitaweza kufanya hivyo. Yesu alisema, njoeni ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Nafsi ndio ugonjwa mkubwa, nafsi ndio mzigo unaolemea, na shule anayotaka ni shule ya unyenyekevu. Unyenyekevu sio kuzungumza kwa sauti ya muziki. Unyenyekevu sio kutembea kama unahurumia ardhi. Unaposikia mtu anasema tupige magoti tuombe, kwa unyenyekevu tupige magoti, it's not a posture. Unyenyekevu ni obedience, ni utii wa neno la Mungu na haina mbadala. Hiyo ndio wanasema imani ya Yesu. Hiyo imani ndio inayoshinda ulimwengu, imani inayomwona Mungu, imani inayosalimisha. Na hahitaji vitu, Anahitaji nafsi. Nafsi ikishasalimishwa, hayo mengine sasa yakifanyika, yanafanyika kwa sababu nafsi imekufa. Kama yuko hai sio rahisi. Ni rahisi kufanya kazi ya Mungu, ni rahisi kuhubiri, ni rahisi kutoa zaka, ni rahisi kutoa sadaka, ni rahisi kutofanya hivi, lakini nafsi ikiwa bado hai ni rahisi kuigiza, kwa sababu perception ina hayo yote. Ila total surrender ni surrendering self. Hiyo ndio Yesu anasema mtu atatoa nini baada ya nafsi yake? Nikisalimisha hiyo nafsi, basi mengine yoyote kwa uwezo huo huo alioniwezesha inawezekana. Na ndio maana haki kwa imani inakuja kwetu leo kusalimisha nafsi. Mathayo 17 kuanzia mstari wa 16 na kuendelea. Wakati Yesu akiwa kwenye mlima na wanafunzi wangapi? Watatu. Siku ile ambayo alibadilika sura, wanafunzi wengine walikuwa chini ya mlima huku. Sasa wakati wako huku, akaja baba mmoja ana mtoto ambaye ana mapepo ya bubu na anamtia kifafa, mara anamtupa kwenye maji, tupa kwenye moto na nini. Na hiyo ndio hiyo hiyo Marko anayosoma. Wanafunzi wakakazana hao wengine 9, hakuna kilichoendelea. Yesu alipokuja akamwambia yule baba mwenyewe, naomba unisaidie mwanangu, nimemleta wanafunzi wamefanya, lakini haifanya nini? Lugha ya Yesu ni hii aliyoanza nayo, enyi kizazi kisichoamini, nitakaa nanyi mpaka lini? Mlete kwangu. Akamuuliza imekuwa tangu lini? Akamwambia ni siku nyingi, mara kwenye moto, mara kwenye maji, mara kwenye nini. Kwenye hiyo sura akakemea pepo, akafanya nini? Akaondoka akawa mzima. Walipotoka wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, Bwana, mbona sisi hatukuweza? Yesu akasema hali hii haiji isipokuwa kwa kusali na kufunga. Unanisikia vizuri? Hiyo ni kwenye Mathayo. Kwenye hiyo Marko uliyosoma ni maelezo hayo hayo, ni tukio hilo hilo, lakini alipomweleza Yesu naye akasema hivyo hivyo, enyi kizazi kisichofanya nini? Kisichoamini. Ni tukio hilo hilo Marko analiandika. Lakini sikiza lugha aliyoanza nayo hii, akasema Bwana, ukiweza waweza kunisaidia. If you can. Yesu akaeleza hivi, ukiamini yote yawezekana. If you believe. Ndipo yule akasema, akapiga kelele, Bwana, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Maana yake ni nini? Tunapoenda kwa Yesu huwa tunaona kwamba akiweza. Na Yesu anasema the problem, the challenge is not with God. If you believe. Yule akagundua shida yake, naamini Bwana, nisaidie kutokufanyaje? Kutokuamini kwangu. Kwenye ile Mathayo, Marko, kwenye Luka 17 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6 aliwaambia hivi wanafunzi, ndugu yako akikukosa mfanye nini? Msamehe. Akija hata mara 7 kwa siku fanya nini? Wanafunzi wakasema, je, ni msamehe mara ngapi? Akasema hata 70 mara ngapi? Wakasema wanafunzi, Bwana, tuongezee. Habari ya kusamehe hiyo, yaani akija unasamehe, hiyo inahitaji imani. Naomba usikize vizuri. Unajua kwa nini hatuwezi kusameheana? Mke na mume, watoto na wazazi, wazazi na watoto, mshiriki na mshiriki, na wanadhani wanaamini. Any kind of genuine faith, imani inasamehe. Na wanafunzi walikiri kabisa inahitajika nini? Imani. Na wakasema hivi, tuongezee. Yesu akawaambia, kama mungelikuwa na imani kama punje ya haradali, mungewaambia mlima ng'oka, na wenyewe ungefanyaje? Anachosema ni nini? Wanafunzi wanasema tunayo, ila ni ndogo, tuongezee. Yesu anasema hivi, hamuna. Faith is not about quantity, it's about quality. Imani ni imani, sio kiwango. Kama hatuwezi kumsamehe mtu, sio kwamba imani yangu ni ndogo, maana yake sina imani. Kama unaamini, maisha ya Ukristo ni maisha yanayosamehe. Kwa hiyo ndicho anachoeleza Tuongezee. Yeye anasema hakuna, hamna chochote cha kuongezewa. Mungelikuwa hata punje ya haradali. Punje ya haradali ni mbegu ndogo sana, lakini anawaambia ina uhai. Yaani ya kwenu mngekuwa na hiyo ndogo. Kazi ya imani sio kiwango, kazi ya imani ni ubora. Bwana atujalie kusalimisha maisha yetu Kalvari. Kusalimisha maisha ni kuwa na imani ya Yesu. Jitwikeni nira yangu, jifunzeni kwenu. Hiyo ndiyo imani inayosalimisha. Imani inaweza kumtii Mungu kwa hali zote tunazopitia. Na Mungu wetu atubariki kuwa na imani hiyo kwa jina la Yesu. Amina.